Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa wazee. Kwa miaka mingi wazee wamekuwa wakipatiwa huduma mahususi kwa kupitia madirisha maalumu ya huduma za afya kwa wazee yaliyotengwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Katika kuimarisha huduma za afya kwa wazee, wizara katika mwaka huu wa fedha 2022/23 imepitishiwa muundo mpya ambao umewezesha wizara kuanzisha seksheni ndani ya kurugenzi ya tiba inayoshughulika na huduma za afya ya wazee, huduma za utengamao na huduma za tiba shufaa. Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya seksheni hii mpya, utaratibu wa huduma mbalimbali za afya ya wazee utafanyika na maboresho ya huduma za afya kwa wazee yatapokelewa na kuchakatwa na kupatiwa majawabu kwa wakati. Rasimu ya mwongozo wa utekelezaji wa mkakati wa huduma za afya kwa wazee ipo katika ngazi ya maboresho hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, uzee na kuzeeka havikwepeki. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwaenzi wazee wetu. Nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba tubadilishe mfumo wa kutumia dirisha la wazee, lakini tutumie mfumo wa bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, na nitumie bunge lako tukufu kuwashawishi waheshimiwa wabunge wote Ijumaa kupitisha mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, kwa sababu moja ya jambo ambalo linakwenda kutatua ni kuhakikisha kwamba wazee pia wanapata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Afya tunaamini kwamba kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote kutaboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wazee, ikiwa ni pamoja na dawa, kwa sababu wazee wengi sasa hivi wanakwenda kwenye dirisha la wazee, dawa hakuna. Wakiwa na bima tunaamini watapata dawa.